Unaweza kuona mtu yuko kanisani miaka 20 na hakuna mabadiliko. Na mimi huwa ninasema kwamba injili tunayoihubiri, injili ya Yesu Kristo, ni transformation. Sema amen. Kile unachokiamini kikubadilishe, uwe mtu mzuri. Ulikuwa mwizi, ulipomwamini Yesu, sasa wewe haitakikani uwe mwizi tena. Ulikuwa mzinifu, lakini unaona wengine nikitaja uzinifu wanaangaliana, wanataka kutoka tayari. Utafunga huo mlango. Kitaja uzinifu, kuna watu mioyo inadunda. Na nitaendelea kutaja tu, kama utakuwa mshirika uwe mshirika. Mimi nitataja tu kila wakati, kwa sababu hakuna mzinifu ama muasherati ataurithi ufalme wa mbinguni. Sema amen. Ama ni uongo? Sasa mimi ninakaa pamoja na Mungu, sikai pamoja na mtu. Mimi naangalia neno la Mungu vile linasema. Ulikuwa mzinifu, umeokoka, ni uache uzinifu. Ulikuwa mchoyo, umeokoka, ni uwe mkarimu. Kuwe na transformation. Mguse jirani yako, mwambie lazima kuwe na transformation, kuwe na mabadiliko. That is the gospel of Jesus, transformation. Kuna watu wanajua Biblia yote, maandiko yote, na hawabadiliki, wako vile vile. Biblia wanaijua kama wale ndugu zetu. Toa aya, wanajua. Mpe aya, wanajua aya zote. Afadhali mtu ambaye hakusoma kabisa, ambaye hajui hata aya moja, lakini ameachana na dhambi. Pigie Yesu makofi. Ambaye hajui, muulize jirani yako, unajua aya ngapi wewe? Wengine wanajua Biblia yote, si vibaya, lakini mimi hata siangalii ujuaji huo, mimi naangalia transformation. Hiyo unaojua imekubadilisha vipi? Maana kama tukiyajenga yale tuliyoyabomoa, sasa itakuwa tunafanya kazi gani? Sema amen. So lazima hili neno likubadilishe. Uwe ulikuwa hivi, sasa hauko hivyo tena. Ulikuwa unatukana bwanako wakati ulipoingia hapa, sasa usitukane bwanako. Sema amen. Ulikuwa na mpango wa kando, sasa kuwa na mpango wa ndani peke yake. Pigie Yesu makofi. Wanasema Pastor Ben, basi hayo maeneo anayapenda, anayapenda, anayapenda. Kwa wewe kwa nini huyapendi? Huyu mwanamume ambaye huwezi kumuonyesha wazazi wako ama pasta wako, huyu mwanamume wa kisirisiri, kwa nini hata unaogopa kumuonyesha watu? Ni mwanamume kweli huyu? Hakuna amen kanisani. Kwa sababu kama angekuwa wa haki, sisi tu wana wa nuru, ungemleta hadharani na akajulikana na wazazi wako, kwenu pia akajulikana, maana unaficha nini? Lakini inaonekana kuna usirisiri, kuna dhambi hapo. Ndio maana hauna ujasiri wa kumuonyesha mbele ya watu. Oh, sitapata amen leo. Sema amen. Maana nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza nuru. Kwa hivyo tusienende tena gizani, maana sisi ni wana wa nuru. Mambo yetu yawe wazi, transparency, wazi wazi kabisa, hakuna kuficha ficha. Mshahara wako, bibi yako, kama bwanako ameokoka na mjua Mungu, mshahara wangu ndio huu. Bwana nawe, mshahara wangu ndio huu. Kama ninadaiwa, ninadaiwa hapa, lakini leta kwa meza tupange pamoja. Hakuna imani hapo. Nachoka mwenyewe, nafanya kazi mwenyewe. Hasa huu sirisiri, kuficha ficha mambo, kuficha ficha mambo ndio kunaleta shetani, maana ni giza. Password ya simu yako ni siri, ile hata ile pattern pia ni mke wako ajue. Mi yangu nafanya hivi tu, hata wengi mnajua ile pattern yangu. Simu yangu naweza kuchukua wakati wote na ukaenda popote, lakini kuna watu usiguse simu yangu, nani alikwambia? Kuna mwingine juzi alimwambia bibi yake, Wewe ni wangu, nimekulipia mahari, kwa hivyo kila kitu chako ni changu. Sema amen. Wangapi? Password yake inajulikana. Watu wawili watatu pale. Hakuna, hakuna. Unaficha nini? Kwa yule mzee ambaye simu yake ililia, alikuwa kwa bafu, simu inalia, ako kwa bafu anasikia mlio wa simu yake, akasema msishike simu yangu. Kwa sitting room watoto wako hapo, bibi yake iko hapo. Usishike simu yangu, mzee, usishike simu yangu, usishike simu yangu, usishike. Mzee wa watu bado anaoga, alitoka tupu na sabuni yake, akakuja, watoto wamekaa kwa sitting room, anamnyakua simu yake bibi yake, anaanguka hivi simu. Tayari bibi yake amejua ile namba, akafuatilia. Na ni wazee wa kanisa kanisani. Sema amen. Sasa hayo ndio mambo ukiona ufanikiwi huwa ni hiyo tu. Kizuizi cha mema yako ni wewe mwenyewe. Hizo vitu vinamzuia Mungu. Andiko anasema sikio lake si zito asiweze kusikia wala lakini dhambi zetu zimetufarakisha sisi na Mungu wetu, hata hawezi kusikia maovu yetu. Hizo ndio vitu. Sasa mtu kama huyo hata akalia, Bwana hasikii. Sema amen. Haleluya. Kwa nini kubali kubadilika? Kubali tu kubadilika. Nilisema juzi hapa Ijumaa na nikasema leo nitaongea ili kuliponya kanisa la Mungu. Labda mimi sitakuwa pasta wa hapa tu miaka yote, siwezi kujua, lakini mkumbuke kwamba niliongea. Mtu akitaka kukuoa usilale na yeye. Sema amen. Na ukitaka kuoa mtu usilale na yeye. Ukilala na huyo mtu umeharibu. Umeharibu. Mtu akisema anakupenda, mpeleke kwa wazazi wako, mpeleke kwa pasta wako. Lakini ukianza kudanganyika ukilala na yeye, hata mkaoana, hiyo madhabahu itakutatiza miaka yote. Sema amen. Na mnasema hakuna waume. Bwana aliniambia waambie waume wako. Ati wanawake ni wengi kuliko wanaume, kwa hivyo tuchukue watatu watatu. Yaani wewe ulifanya utafiti mpaka wanawake unajua ni wengi. Mungu aliumba Adam na Hawa. Sema amen. Hiyo injili wachana nao kabisa. Mume yuko, mke yuko, na kila mtu ana wake. Hata wewe ambaye umeachwa yuko. Sasa Mungu akikuangalia hivi anaona nini? Kama somo la leo, anaona una mume tayari. Alafu huku waomba mume na unaye tayari. Mtingishe jirani yako mwambie unaye ama huna. Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mtu akikupenda anataka kukuoa, mwambie ni sawa. Hata sikwambii ukatae. Ni sawa, lakini mpime na hii kitu kimoja. Twende kwa wazazi wangu, twende kwa pasta wangu. Oh, nataka siwezi kununua ng'ombe mpaka niangalie, mwambie mimi si ng'ombe. Hebu niangalie vizuri. Mimi nilizaliwa, nina watu walionilea kimwili, wazazi wangu, kuna wengine kiroho tu ananilea, ananiongoza. Hawa ni wajue. Wewe unajipeleka tu kama ambayo ulishuka kutoka mbinguni tu mwenyewe. Si kile unachopanda ndio nao watoto wako nao watapata hivyo hivyo. Wewe mtoto wako ataolewa vipi halali ama ataoa vipi kihalali kiheshima ikiwa wewe tayari uko hivyo? Hakuna pastor atakwambia hivi maana anataka tu fungu la kumi. Wewe usipoleta mimi sina shida. Simama kwa miguu yako.